Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama. Tunatanguliza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumhimidi Rabbul Izzati wal Jalal. Pia sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Na ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu ambapo tunazungumzia asbabu saadati al-usra, sababu za familia kuwa na furaha. Ni zipi sababu ambazo zinaweza zikapelekea familia kuwa na furaha, ambapo leo ni darsa la tatu. Tukiwa tumemaliza kuzungumzia katika darasa la pili baadhi ya mambo ambayo wanayodhani baadhi ya watu ya kuwa yanaleta furaha katika maisha. Inna min asbabi saadati al-usar sababan kabiran, hakika katika sababu za kuileta furaha katika familia zetu ambazo tunazoishi ndani yake, kuna sababu moja iliyokuwa kubwa mno, huwa aslu saadati kulliha, na hiyo sababu ndiyo msingi wa furaha yote ambayo mwanadamu anaihitaji katika maisha, walubuha wa ruhuha, na ndiyo ambayo ni bora zaidi na ndiyo roho ya furaha ya maisha, ndiyo jambo au ndiyo sababu ya msingi namba moja katika kuileta furaha katika maisha. Huwa sirru lhayati, ndiyo siri ya maisha. Huwa sirru raha, na ndiyo siri ya raha, siri ya kuburudika katika maisha. Huwa sirru tumanina, ndiyo siri ya utulivu, mtu kupata utulivu katika maisha yake. Hiyo siri ni siri gani ambayo ni siri ya furaha, siri ya utulivu? Man hassalahu hassala alkhaira alkathira, yule ambaye atakayeipata hiyo basi atakuwa amepata kheri iliyokuwa kubwa, au atakuwa amepata kheri zilizokuwa nyingi. Ala wa huwa ibadallah, nayo ni nini ewe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Hiyo siri ni siri gani ambayo ndiyo msingi na sababu iliyokuwa kubwa ya kuleta furaha katika maisha ya mtu? Jambo hilo ni hili lifuatalo: an yahrisa kullu wahidin min al-usra ala tahqiqi al-iman, ni kila mmoja katika familia awe ni mwenye kupupia kuifikia imani. Hili ndiyo jambo ambalo litaileta furaha katika familia yako. Bimaana kila mmoja katika familia yako, kuanzia sijui baba, mama, watoto na kadhalika, au vyovyote mtakavyokuwa katika familia, mko pamoja, siri ya kupata furaha katika maisha yenu ni kila mmoja katika familia awe anaharakia na kupupia kuifikia imani, wal amali salih, na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Fa inna dhalika aslu lhayati tayyiba, hakika hiyo ndiyo asili ya maisha yaliyokuwa mazuri. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nahli aya ya 97, anasemaje Rabbul Izzati wal Jalal? Anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yule ambaye atakayefanya jema au akafanya mema, mwanamke awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni mwaminifu, yupo na imani ndani ya nafsi yake. Kitu gani ambacho Allah amekusudia hapa? Hadha shartun, hii ni sharti iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sharti ambayo imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man alladhi yashtarituhu, nani ambaye anaweka hiyo sharti? Rabbul alamin, Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo sharti ambayo ameiweka, anasema man amila salihan, yule ambaye atakayefanya mema.
Sawa. Na wa ma huwa al-amalu salih, na matendo mema ni yapi? Hayo mema ambayo Allah ameweka kama sharti ni matendo mema, ni matendo gani? Al-amalu salihu, tendo jema au matendo mema, ma tara sahibuhu fihi bijanahaini, ni kile kitendo ambacho mtu atakachokifanya huku akitembelea kwenye misingi miwili au kwenye pande mbili. Upande wa kwanza ni janahi likhlasi lillah, ni mtu kufanya jambo kwa ikhlas, anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana mukhlisan lillahi fi amalihi, akawa ni mwenye ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitendo chake, anakifanya kwa ajili ya Allah. Kitendo ili kiitwe ni kitendo chema, kwanza, jambo la kwanza uwe umekifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la li ghairihi, hapana kwa ajili ya mtu mwingine au kwa ajili ya kiumbe, bali ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo ya kwanza. Wa janahi almutabaati li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na upande wa pili ni kumfuata Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ili kitendo kiitwe kuwa ni kitendo chema, kwanza ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. An tukhlisa niyataka lillah, nia yako iwe ni kwa ajili ya Allah, isiwe ni kwa ajili ya binadamu. Sawa. Alafu na pia jambo la pili au upande wa pili, uwe umelifanya hilo jambo kama ulivyofunzwa na Mtume Muhammad sallama au kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fakana alamalu mashru'an fi kitabillah au fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ikawa kitendo hicho ni kitendo ambacho kipo kimethibiti katika kitabu cha Allah au katika sunna za Mtume Muhammad sallama. Hadha alamalu salih, hicho ndiyo kitendo kilichokuwa chema. Kwa hiyo kule sharti ambayo Allah ameiweka, anasema man amila salihan min dhakarin au untha, yule ambaye atakayefanya jema au akafanya mema katika au wanamume au wanawake, awe mwanamume au awe mwanamke, akafanya matendo mema, Allah anaiweka hii sharti, sawa. Wa huwa mu'min, hali ya kuwa yuko na imani ndani ya nafsi yake. Fahaqqaqa al-imana wal amala saliha ma'a al-iman, bimaana mtu akawa ameihakikisha imani na matendo yaliyokuwa mema, ameyaambatanisha pamoja na imani iliyomo ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo Sheikh Sulaiman ibn Salim Allah Ar-Ruhaili anasema ya kwamba ma jawabu shart wama jazauhu, ni lipi jibu la hiyo sharti ambayo iliwekwa na Allah ya kwamba yule ambaye atakayefanya matendo mema mwanamume au mwanamke hali ya kuwa ni mwaminifu, kipi kinachofuata na jibu la hiyo sharti ni kipi? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha yaliyokuwa mazuri. Allah anasema yule ambaye atakayefanya jema au mema, mwanamume au mwanamke, akiwa na imani ndani ya nafsi yake, fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan, tutampa uhai uliokuwa mzuri, tutampa maisha yaliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa ujira wao kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya. Waman ahyahu Allahu alhayata tayyiba, na yule ambaye mwenye atakayepewa uhai maisha mazuri na Allah, man dha alladhi yunaghisu alayhi hayatahu, nani ambaye ana uwezo wa kuja kuharibu maisha yake? Pindi ambapo Allah atakupa maisha mazuri, hivi kuna kiumbe yoyote ambaye ana uwezo wa kuja kuiharibu maisha yako? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo ni fahari iliyokuwa kubwa mtu kupewa maisha mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao wanakwenda kwa waganga kutafuta maisha mazuri, subhanallah. Kuna wale ambao wanafanya shirki Kwa kutafuta maisha mazuri. Kuna wale ambao wanadhulumu kwa kutafuta maisha mazuri. Kuna wale ambao wanakula riba, wanafanya kazi za haramu kwa kujua ya kwamba ndio wanaitafuta furaha ya maisha yao. La, furaha ya maisha Allah ameshasema yule ambaye atakayefanya mema, mwanamume au mwanamke, hali ya kuwa na imani ndani ya nafsi yake, basi tutampa maisha yaliyokuwa mazuri, na pia vile vile tutawalipa ujira wao kwa yale mema ambayo walioyafanya. Kwa hiyo Sheikh anasema ya kwamba hivi yule ambaye aliyepewa maisha mazuri na Allah, nani ambaye anaweza akamnyang'anya hayo maisha? Ulichopewa na Allah, kuna yule ambaye ana uwezo wa kukunyang'anya? Hamna. Idha kana Allahu alladhi biyadihi maqalidu al-umur, na Allah subhanahu wa ta'ala mikononi mwake ndo kuna kila kitu, mabadiliko ya vitu yapo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad ja'ala hayatahu tayyibatan, Allah ameshajalia maisha ya mtu huyo ambaye aliyefanya mema, Allah ameshamjalia maisha mazuri. Faman dha alladhi yastati'u an yunaghisa alayhi hayatuhu, kwa hiyo ni nani ambaye ana uwezo wa kuharibu na kuvuruga maisha yake? Nani ambaye ana huo uwezo? Hakuna katika viumbe ambaye ana uwezo wa kuvuruga maisha ya huyu mtu. Na hapa tunapozungumzia maisha mazuri ambayo Allah atakupa, maisha mazuri hapa kuna mtu analeta fikra, sijui pesa, sijui nini, sijui vyeo, sijui umaarufu, sijui nini. Watu wanaleta hiyo fikra. Nadhani katika darasa la pili tuliyazungumzia hayo masala, tukasema ya kwamba mtu kuishi maisha mazuri sio kuwa na vitu vingi nini na kadhalika. Hapana, kuna wale ambao wanamiliki vingi lakini wanaishi maisha ya stress, bado Allah hajawapa utulivu katika nafsi zao au katika maisha yao, bado Allah hajawapa maisha mazuri. Maisha mazuri ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala kukupa nafsi ambayo inakubali kila kitu na ina uwezo wa kukabiliana na kila kitu na inakichukulia, yaani maana wewe unaishi haubebi uzito wa maisha ya ulimwengu. Subhanallah. Kisha anaendelea akisema ya kwamba law ijtamaa aljinnu walinsu ala an yunaghisu hayatahu, lau majini yakusanyike na binadamu wote wakusanyike ili waweze kuharibu maisha ya mtu ambaye ameshapewa maisha mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, ma haraku fi tibi hayatihi shay'an, hawawezi wakatikisa chochote katika uzuri wa maisha yake. Hauna uwezo wa kuharibu maisha ya mwenzako maadamu Allah ameshaamua kumpa neema ambayo inampa furaha katika maisha yake. Huna uwezo wa kuiharibu furaha ya mtu wewe, huna uwezo wa kuiondoa furaha ya mtu isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo sehemu ambayo tunakuja kuzungumzia siku zote kuwa kama watu wa husda. Husda, mtu ambaye ni ana husda na kwa mwenzake ni dalili tosha la upungufu wa akili. Hafikirii vitu ambavyo Allah vipo kwenye mikono ya Allah na vimiliki Allah. Wewe kama mwanadamu huna uwezo wa kumuondolea mwenzako hicho kitu au neema ambayo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho kitu unapaswa kukitambua. Kwa hiyo husda ya nini? Unapata madhambi ambayo yasiyokuwa na faida, madhambi ambayo haufikii lile lengo lako isipokuwa kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Unajichoshea nini? Na mtu mzuri ni mwenye kufurahia mafanikio ya mwenzake. Huo ndio Uislamu. Furahia na uyachangamkie mafanikio ya mwenzako, kwa sababu kila mmoja amekuja katika ulimwengu ana kile ambacho amepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lau majini na watu wakusanyike ili waweze kuharibu maisha ya mtu huyo ambaye amepewa maisha mazuri na Allah, hawawezi wakatikisa chochote katika uzuri wa maisha yake. Lianna alladhi tayyaba hayatahu huwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule ambaye mwenye anakuwa ameyafanya maisha yake kuwa mazuri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye anaweza kayaharibu isipokuwa kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajziyahu alhusna fi dunya wal akhirah, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mazuri duniani na akhira.
Yajziyahu biahsani ma amila fi dunya, atamlipa kwa yale mazuri ambayo aliyoyafanya duniani. Bi an takuna hayatuhu tayyibatan, kwa kuwa uhai wake mzuri, uhai wake Allah ataufanya kuwa mzuri. Wayajziyahu fil akhirah bi an yakuna hayatahu fiha tayyibatan, na Allah atamlipa akhira kwa uhai wake kuwa mzuri huko akhira. Bi an yakuna min ahli aljanna, awe katika watu wa peponi. Allah atamuweka katika watu wa peponi. Hadha wa'du Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, yule ambaye atakayefanya mema mwanamume au mwanamke huku akiwa na imani ndani ya nafsi yake, basi tutampa maisha yaliyokuwa mazuri na tutawalipa ujira wao kwa yale mema ambayo walioyafanya. Allah atakulipa na kupewa maisha mazuri duniani. Ndugu zangu, sio huko ambapo penye fikira zako zinakupeleka. Subhanallah, haqiqatu dunya, uhakika wa dunia, au haqiqatu hayati dunia, uhakika wa maisha ya dunia. Sio kila mtu anaelewa uhakika wake, na sio kila mtu anapewa taufiki ya kuona maisha ya dunia, ma haqiqatuha, wa uhakika wake upoje. Hili wanapewa taufiki wacha Mungu waliojikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wanaona furaha iko wapi katika maisha, furaha iko wapi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie furaha katika maisha yetu na familia zetu kwa ujumla. Acha tusimamie hapa, tukomee hapa kwa siku ya leo katika kwenye darasa hili la tatu, alafu tutaendelea darasa la nne insha Allahu ta'ala. Allah atupe tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.